Kuna misimu mbalimbali ya hali ya anga, ya mvua, jua, baridi na hata kipupwe.
Hii baridi inatupeleka mbaya, kitu ya kwanza, na tung'ang'ana nayo, lazima tuvalie manguo mingi na kitu kama gloves, vitu kama hizo.
Na Wakenya wakiwa wameshuhudia baridi kali tangia masiku za hivi karibuni, wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Machakos wanaelezea jinsi baridi hiyo kali imeathiri biashara yao.
Wakati wa baridi kuna changamoto mingi sana. Kwanza kama Sunday, ulikuwa unaambia mteja apande pikipiki, anakuambia hawezi panda pikipiki juu ya hiyo baridi. Maana baridi imekuwa mingi, hata wewe ukiendesha hiyo boda unasikia wewe baridi ni mingi sana.
Wahudumu hao wameshuhudia idadi ndogo ya abiria wanaotumia mfumo huo wa usafiri, wakielezea matumaini yao kwamba idadi hiyo itaongezeka licha ya msimu wa baridi unaotarajiwa kuendelea.
Sasa msimu wa baridi unatuathiri sisi kama wanabodaboda kwa sababu baridi ikikuwa mingi unakosa wateja kwa sababu hawawezi kubali kupanda bodaboda sababu ya baridi. Wanasema baridi venye iko mingi na waongeze baridi ya pikipiki, wanakataa.
Kumekuwa na baridi sana sana sana, kwanza kwa biashara yetu imeaffect sana juu kwanza customers hawapandi bike, so tumekaukiwa sana, hatuna do. So but today naona at least weather imetukubali, kuna kajua tu, tunaotaota jua poa, alafu busy size watu wamechangamuka, tunabeba tu poa.
Wataalamu wa hali ya anga aidha wanaelezea kwamba msimu huu wa baridi kali utaendelea hadi mwisho wa mwezi Julai.
Sasa tuko msimu wa baridi na sana sana we are within the tropics, kwa hivyo si kawaida tukuwe na hiyo baridi nyingi, lakini vile upepo unapita kutoka upande wa South Africa, wajua saizi kuna winter upande wa chini, so unapata upande wa South Africa kuna winter, so hiyo upepo ikipitia Mozambique Channel inakuja mpaka inaland huku kwetu. Generally unapata kuna hizi winds zinaitwa southeasterly zina blow from South Africa, ndio zinaleta hii baridi hapa. Hii season inaendelea mpaka wakati winter upande wa South Africa inaisha, so tuna expect hii baridi itaendelea mwezi wa 7, sana sana inapunguanga kama wiki ya kwanza ya mwezi wa 8.
Hata hivyo, Wakenya wameelezea jinsi walivyojitayarisha kukabiliana na msimu huo ujao wa baridi kali ili kuepukana na magonjwa kama vile homa yanayohusishwa kwa asilimia na baridi.
Ni kuvaa manguo mingi na tafuta hata gloves, tukae tukijikinga na hiyo baridi, maana hiyo baridi ndio inaingianga, hata inaingianga kwa mikono na inaingianga kwa miguu.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.